Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi, ndugu zangu wapendwa, kokote kule mliko duniani, hapa mbele yenu ni Maalim Abdul Karim. Kama kawaida tunasema kwamba msisite kabisa, endeleeni kusubscribe channel ya kwetu hii channel pendwa, ili tuendelee kunufaika zaidi. Na leo nawaleteni njia nyepesi kabisa kuweza kumiliki jini na akaweza kupatia manufaa makubwa. Tunapoongelea manufaa manake ni mafanikio ya kupata pesa. Uweze kupata pesa mwenyewe huko uliko, ujionee mwenyewe kama zitaletwa ndani, kama utapita katika mizunguko yako kukutana nazo, kama mtu atakufuata kwamba mazingira yako ni magumu ni kuazime pesa, basi wewe usikatae. Mimi nitakuelekeza njia nyepesi kabisa ya kuweza kupata jini. Njia nyepesi ya kuweza kupata jini, sio kumwita, kupata aje moja kwa moja kwa lengo la kukupatia pesa, sawa. Lakini kiumbe huyu ni kiumbe ambaye atatokana na asili yako wewe, sawa ndugu yangu. Umakini unahitajika, umakini mkubwa unahitajika sana katika elimu hii, katika elimu hii. Sasa hapa jambo la kwanza ni tunakutana na ngozi hii, tunakutana na ngozi hii. Ni ngozi ya kichwa, hii ni ngozi ya kichwa, maeneo ya shingo ya mbuzi ambaye alikuwa amechanganya rangi, yaani rangi nyeupe na nyekundu, sawa. Sasa alkadhalika tunakutana na glasi kama hii ya kioo.
Eh,
Upate glasi hizi, nafikiri wengi tunazo majumbani mwetu, na uweke maji, lakini maji hayo yasijae katika glasi hii, sawa sawa, ndio.
na mimi niko mbali, utapitaje sasa? Kwa sababu alama ile jana nilikuonyesha, tunakuja mpaka pale kwenye kibao kilichoandika Mikese.
Alafu alkadhalika hapa tunakutana na nzinga. Hii nzinga ambayo imetengenezwa kwa kutumia majani maalum ama mimea mbalimbali inayotokana na asili.
Wapi ulipopotea wewe?
Na la muhimu na kubwa zaidi ambalo ndio linafanya kiumbe huyu kufika, manake kuna maua manne maalum ambayo wengi wanayajua kama Shajarat Mariam, ambayo hayo yaliunguzwa pia unga wake ukachanganywa katika nzinga hii.
Mabarabara pale kwenye barabara la kubadilisha la lile.
Na hapa alikadhalika mnaona nzinga hii imeweza kufungwa na kamba maalum ambayo ni ya rangi nyekundu na nyeupe, sawa.
Sasa ukitoka nani hapo wanapojenga jenga, au ukitoka hapo wanapo Mikese hapo kwenye kibao cha Mikese, unakuja moja kwa moja moja kwa moja moja kwa moja mbele, utaliona duka hilo hapo la mkono wa kushoto, na kanga ulikuwa kushoto.
Sasa vipi upate jini wewe? Vipi kiumbe huyo aweze kukusaidia katika mazingira uliokuwa nayo? Ni rahisi sana, inawezekana kabisa. Wengi wanasikia habari ya majini, wengi wanasikia kwamba pesa za majini, wengi wanasikia majini yanawasaidia watu, wengi wanasikia matabibu aina mbalimbali wanatumia majini.
Duka si ndogo naliona hapo mkono wa kushoto mbele. Pamoja hapo.
Sasa hilo jambo sio jambo la mzaha, ni jambo la kweli, na watu wananufaika sana kupitia viumbe hivi, ili mradi kuto kuikwepa elimu.
Utapotea kila siku.
Inatakiwa uweze kupata elimu kuweza kujua namna gani ambavyo viumbe hawa wanatumika. Mwenyezi Mungu ametujalia neema kubwa kuweza kuwa na viumbe kama hawa kwa lengo la kuweza kutusaidia, kutuwezesha katika maisha yetu sisi wanadamu. Jini anaweza kukufanyia kazi yoyote. Kuna wale ndugu zangu ambao wao wanashughulika na kilimo, kuna wale ambao wanashughulika na biashara, kuna wale ambao wao maisha yao ni mambo ya michezo, na alkadhalika mambo mengi, wengine wanajihusisha na mambo ya miziki na nini. Kwa hiyo kiumbe huyu anaweza kufanyia kazi yoyote, ili mradi kwamba lile jambo ambalo unalikusudia liweze kutimilika na liweze kwenda sawa sawa. Liweze kwenda sawa sawa. Sasa baada ya kuwa wewe sasa utatafuta maji kama haya, lakini maji haya usichukue katika nyumba yako. Utachukua maji kidogo sana katika nyumba ya jirani yako. Ukishapata hapo, basi uchukue na maji mengine kidogo yanayotokana na kisima ambacho watu wengi wanachota maji katika kisima hicho, na kisima akikauki, hata kuwe na ukame vipi, hata jua liwake vipi, kisima hicho akikauki maji. Basi utachukua maji yale pia utayachanganya. Ukishachanganya, unachanganya maji mengine kidogo, maji ya baharini yaliyojaa, maji ya bahari yaliyojaa. Ukishachanganya maji hayo, Utachanganya maji ya ziwani ama ya mtoni, utachanganya kidogo ndani ya glasi hii moja. Baada ya hapo utachukua maji ya Zamzam, maji ya Zamzam utachanganya humu. Yaani katika maji ambayo wewe utayachanganya humu, kama niliyoeleza hayo, maji ya mwisho kuyaweka humu ni maji ya Zamzam. Sawa? Maji ya mwisho kuyaweka humu ni maji ya Zamzam. Sasa ukishakuwa umemaliza hivyo, basi utahitajia wewe ni kiumbe gani ambaye unamtaka. Ni kiumbe gani unayemtaka? Ni kiumbe ambaye hautohitajia kuweza kutumia damu kwa maana ya kuweza kuchinja sana, kwa maana kwamba uhitaji mambo ya kuchinja, basi utahitajia marohani, utahitajia majini jamii ya masharifu ambao unaweza ukampata. Kwa hivyo itakuhitaji wewe uweze kupata kitambaa cheupe. Utaenda kuweka glasi hii katika nyumba yako na kuifunika kitambaa cheupe iweze kukaa kwa muda wa siku 7. Na kisha baada ya hapo utatafuta mti ambao upo karibu na wewe, mti wa aina yoyote, lakini uwe ni mti mkubwa, ambao mti huo ndio wewe sasa utahitajia kuweza kumhifadhi jini huyo, kuweza kumpa makazi. Sawa, kumpa makazi katika mti huo. Basi ndio utachukua nzinga ya kiasili ambayo imetengenezwa katika utaratibu mzuri, ambayo imetumika majani yale ya asili. Basi utatumia na ngozi hii, ngozi ya mbuzi mweupe na mwekundu aliochanganyika rangi, basi utakwenda kuweka pale chini ya shina la huo mti. Basi ukishafanya hivyo, utaufukiza ubani mti huo kwa kutilia manuizi, kwa kuomba viumbe wa pale waweze kupokea mgeni wako kwa lengo la kusaidiana pamoja kuweza kukutimizia mambo utakayohitajia. Kama unahitajia pesa, kama unahitajia biashara, kama unahitajia michezo, kama unahitaji mambo kadha wa kadha ambayo wewe tayari unayahitaji, basi utaweza kufanya vile, utafanya hivyo utaratibu ambao nimekupatia. Basi baada ya siku 7 utachukua glasi yako hii, utaifunua kitambaa cheupe na utakwenda kuweka pale chini ya ule mti. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, mwanafunzi wangu, kokote kule uliko duniani, hali ya kuwa jambo lako litakuwa limekubalika kama mwilini mwako hakuna uchawi wa aina yoyote, kama mwilini mwako hakuna vifungo vya aina zozote zile, na nyota yako haijaweza kuchezewa, haijaweza kufanyiwa fitina ikawa inatufanya matumizi na watu wengine, na kuhakikishia haziwezi zikazidi siku 7. Basi utakapokuwa umelala utaanza kupata taarifa. Kwa hivyo ni vema wewe unaposhughulika na kazi kama hii ujiepushe kutumia vitu vibaya, ikiwemo kufanya mambo ya zina, inatakiwa uweze kuachana nayo. Unywaji wa pombe uachane nao, uvutaji wa sigara na vitu vingine kama hivyo. Uhakikishe unajidumisha ama unadumu zaidi katika mambo mazuri. Ujitenge na wale watu ambao vijiwe vyao ni vijiwe vya mazungumzo ya matusi na mambo mabaya yanayofanana na hayo. Jiepushe nayo na kuhakikishia kwamba hazitatimia siku 7, basi kiumbe huyo mzuri kabisa atakuamsha katika usingizi na mtaweza kuongea kama unavyoongea na mtu mwingine wa kawaida wakati haujalala, wakati fahamu zako zikiwa sawasawa. Mtafanya mjadala baina yako wewe na yeye na mtajadili kwamba ni kipi ambacho unakihitajia. Kama unahitaji kukuza biashara na una mtaji, basi atakuelekeza ni wapi uweze kupata mtaji. Kama hitaji lako lilikuwa wewe ni kuweza kutimiza malengo ya kuwa na nyumba, malengo ya kuwa na mji, unataka kuhitaji kuweza kupata mke, unahitaji kuweza kusafiri, chochote kile ambacho utahitajia, basi mtafanya mazungumzo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu suluhisho litapatikana. Hakika hii ni njia ambayo ni mujarabu sana. Ifanye njia hii, utapata matokeo mazuri kabisa. Pia kadhalika, kwa changamoto zozote zile, usishindwe kumtafuta Mwalimu Abdul Karim akaweza kusaidia, akaweza kusikiliza kwa changamoto ya aina yoyote. Ima tunapofundisha sio kwamba wote wanakuwa ni waelewa, kuna wengine uelewa wao ni mdogo. Basi kama unaona pahali hujaelewa, Unaweza ukadondosha comment tukakusikiliza na tukaweza kujibu. Sisi tunajibu comment, na kama unaona shida zaidi, basi utachukua namba za simu hizo ambazo zinatembea kwenye skrini yako ukaweza kuwasiliana na Mwalimu Abdul Karim moja kwa moja, nikaweza kukuelekeza ni kipi katika njia ambayo nimekuelekeza, wapi ulipokosea, basi tukaweza kurekebishana na mambo yakaweza kwenda vizuri. Ni njia ambayo uhakika ni mkubwa sana kama utafata taratibu ambazo nimeweza kukuelekeza. Alkadhalika msiweze kuacha kusubscribe, uendelee kusubscribe channel hii ili kuzidi kupata masomo mengi zaidi ambayo yatafanya kuwa ni maendeleo kwetu, ni maendeleo makubwa kwetu. Shukrani sana ndugu zangu.